Tuko naye hapa Posh, Queen kwenye Leo Tena Clouds FM kwa ajili ya kuweza kupiga naye story tu mbili tatu kwa mara ya kwanza kwenye Leo Tena. Karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Ko fresh kabisa, mzima.
Niko poa kabisa. Mzima.
Lips umetengeneza au ndo zilivyo?
Ndo zilivyo.
Kama umetengeneza tuambie, make unajua mimi na Gea hapa tuna mikakati tumeipanga, maamuzi tu ndo tunachelewa.
Kweli. Ah, hizi ndo zilivyo. Lakini unatengeneza, but hizi ndo zilivyo.
Tunataka tuanze na lips, tumesema na Gea. Kwanza tumesema tunaanzia tumbo Ila tumeamua kupeana shift.
Ndio maana yake.
Okay.
Akianza mmoja mmoja aje kazini, sije tukakwama wote.
Actually, that's really nice. Ni kitu kizuri.
Kitu kizuri eh? Tutoe tumbo na nini eh.
Tukitoka hapa na si shepu.
Safi kabisa.
Tunapeana muda yani. Wiki hii mimi
Kwani Gea una vitu vingi vya kutengeneza eh? Naona nasikia bidhaa zinashuka tu.
tunaanza na tumbo, tumesema tunakubaliana tunaanza na tumbo. Wiki hii akifanya Gea, wiki hii natulia mimi.
Safi.
We tumbo ulitoa mara ngapi?
Eh?
Ulitoa tumbo mara ngapi?
Sijawahi. Kutoa tumbo.
Nini?
Mafuta.
Mafuta.
Mafuta tumboni.
Hapana, bado. But and I might do it later. Baadaye naweza nikafanya, sasa hivi bado.
Ah, haujawahi kufanya?
Baadaye unaweza ukafanya.
Hapana.
Kumbe ndo tumbo lako liko hivyo tu lenyewe.
Mi I waist train navaa mikanda sana.
Hizi za kubana.
Ya kubana tumbo, yes.
Na shepu kuongeza.
Shape ndo nilivyo. Mi ni Mnyakyusa na Mnyarwanda, kwa hiyo sisi kwetu mashape ni kawaida tu tulivyo.
Haujafanya surgery ya kuongeza.
No.
Wewe umefanya ya nini?
Kwani lazima kufanya surgery? Mi surgery nilofanya ya kujifungua mtoto labda. Yeah.
Tutakaa kidogo.
Sawa.
Maana habari zilizopo kwamba surgery shepu ile sio ya surgery.
Yani kuanzia mi naanza kujulikana hapo sasa sijui nimefanya mara ngapi, kwa sababu I think from the first time naanza kujulikana ndio hizo story nazosikia. Kwa hiyo nimezoea.
Ah, tangu watu wameanza kukujua.
Wewe mwenyewe
Na hapo nilikuwa mwembamba zaidi ya hivi. Kwa sasa sijui kwamba naenda naongeza kila mwaka. I think
Labda kwa vile unanenepa ndio maana na mwili unaongezeka.
nanenepa, kujifungua, mwili unatanuka. Yeah.
wewe mwenyewe unazisikia tu.
Nazisikia lakini nashangaa kwa sababu mama yangu mimi ana shape sana. Yani ukimuona you want to ask au kuuliza hilo swali.
Kwa hiyo umerithi kutoka kwa mama.
Kwa hiyo hamna ulichokiongeza ongeza wala nini.
Hapana. I might do. Umri ukienda baadaye naweza nikaongeza.
Labda.
Sio kitu kibaya kabisa. Nikimaliza kujifungua kwa sababu nataka kuzaa watoto wengine wawili, nikimaliza then.
Unataka kuzaa tena sasa hivi watoto wawili.
Utafanya surgery.
Yeah.
Kwa hiyo na yule ili uwe na watatu.
Niwe na watatu, nikimaliza hapo sasa nitaanza kutengeneza kile kitu nataka.
Gea. Gea unaponikanyaga huku chini ni heri muulize mwenyewe.
Okay, uwe na watoto wawili.
Kwamba wanataka kuzaa na Harmonize.
Gea. Unaona shughuli eh.
Naona kumbe hujaongeza ongeza vitu hadi masikio haujatoboa.
Hapana. Masikio nilitoboa lakini sasa mi navimba, kwa hiyo nimeamua kuachana nayo.
Uvai hereni wewe?
Sivai hereni, hapana.
Okay.
Yeah.
Haujatoboa pua.
Na yenyewe iliziba kwa hiyo, lakini nitaenda kutoboa. Napenda.
Okay. Kumbe Gea mwenzetu hajaongeza chochote.
Lakini kama mnataka kufanya ni vizuri, ni kitu kizuri.
Maneno tu ya watu.
Mimi mwenyewe nikimaliza very good.
Tuko mbioni sisi tunaenda kufanya.
Yeah.
Gea muulize mwenyewe, unajua unaponikanyaga huku chini.
Kwani Dagea una swali gani mwanzo?
Nani watoto wawili unataka kuzaa na Harmonize
Hao watoto wawili
Inshallah.
au na baba yule yule wa mtoto wa kwanza?
Ningependa kuzaa na Harmonize kwa sababu ndio mwanaume wangu. So, yeah, inshallah.
mmerudiana?
Ndio.
Oh, wow.
Hatujaiachana lakini let's say
Mligombana mkapeana nafasi.
kidogo. Which is normal. Tupe na nafasi, tuligombana kawaida.
Yaani ile ya
Okay.
Ya kimahusiano.
kimahusiano sio posh.
I think everybody, kila mtu anagombana kwenye mahusiano.
Okay.
And sisi hatugombani mara nyingi kwa sababu ingekuwa inaonekana.
Na ni kweli
Tunajua watu, kwa mfano watu ambao let's say wanajulikana somehow, ukiwa unagombana mara nyingi unaweza kuona.
Sogea karibu tena.
So I think ever since tumeanza mahusiano labda ni mara ya kwanza watu hata wame pay attention sana.
waliwaona eti mimi nilivyosikia kwenye siku ya Yanga mlivyotoka walienda wapi? Maana raha ya umbea umekamilika.
Wewe tena
Lakini nasikia kuna mtu alikumiminia champagne. Nilikuwa nasikia juu juu. Yaani kuna sehemu yani kwa naingia natoka naingia natoka nasikia kuna mwanamume kammiminia champagne, sijui Harmonize kamsifia mwanamke uwanjani, sijui wanawake wa Yanga wazuri, Poshi amekasirika, vitu viwili hivyo.
Yaani mimi naweza Harmonize akasifia wanawake wa Yanga. Mtu ambaye anaimba kila siku, anafanya videos yuko na wanawake, jamani mimi nitakasirika kusifia. And in general amesema wanawake wa Yanga jamani. You can't. Yule ni msanii.
Haukukasirika kwenye hilo?
Why? Hapana.
Na hilo la wewe kumiminiwa champagne na mwanamume mlikuwa sijui wapi kwenye after party huko ya Yanga.
That's not true. So kweli. Tulikuwepo sehemu tulienda, of course baada ya after party, no, after ile nini match tukaenda after party, we went somewhere. Kwa hiyo lakini tuliondoka haraka. I think watu hawakuelewa what happened.
Ila mligombana huko sasa.
No, hatukugombana hapo. Later on, kwa sababu hiyo siku mbona tulienda vizuri. So kwa sababu hicho kitu kimetokea baada ya kutoka labda kesho yake somewhere.
Ndio mkagombana. Mligombania nini?
Mambo tu ya kimahusiano.
Sio tuambie.
Tuko na POSHYQUEEN, lakini kwa muda huu tuko na Star Times.
Na taarifa njema kufikia kwa wewe mtumiaji wa Decoder Antenna kwamba lipia kifurushi cha nyota kwa mwezi kwa shilingi 11,000 utabustiwa mpaka kifurushi cha uhuru kwa wiki mbili bure, na ukilipia kifurushi cha mambo kwa mwezi kwa shilingi 17,000 utabustiwa mpaka kifurushi kile cha uhuru mwezi mzima bure, na ukilipia kifurushi cha uhuru kwa mwezi kwa shilingi 23,000 utabustiwa siku 5 zaidi bure. Kwa hiyo unaitumia Star Times la dishi, lipia kifurushi cha nyota kwa mwezi kwa shilingi 11,500 utabustiwa mpaka kifurushi cha juu cha super wiki mbili bure, na ukilipia kifurushi cha smart kwa mwezi kwa shilingi 23,000 utabustiwa mpaka kifurushi kile cha super mwezi mzima bure. Wateja wa super endeleeni kufurahia tu, kwa maana ya kulipia kifurushi cha mwezi kwa shilingi 38,000 utabustiwa siku 5 zaidi bure. Kwa hiyo karibuni ufurahie burudani nyingi ikiwemo channel yetu ya mpya ile ya ST Swahili Plus, ambako humo utakutana na tamthilia mpya kali za Bongo Movie ambazo hizi zinapatikana kila siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 10 jioni. Tunakwambia Star Times, lipa tukubusti hii ambayo imerudi tena. Yeah.
Nawakumbusha marafiki wa Amana kwamba Amana Hospitali jamani ipo tangu mwaka 1954 na kwa sasa wanataka kuboresha miundombinu ya hospitali ikiwemo ununuzi wa vitanda vya kisasa kwa mama na mtoto katika wodi ya watoto njiti pamoja na kuongeza hilo jengo. Sasa sisi wote Amana inatuhusu. Kama haujazaliwa wewe utazaa Amana, kama haujaumwa wewe utauguliwa Amana. Lazima utafika Amana kwa sababu ile ni hospitali ya rufaa ya mkoa Amana.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo tushiriki katika kuchangia. Sasa katika uchangiaji kuna mambo mengi. Wana matembezi maalum ambayo yanatarajiwa kufanyika kesho tarehe 17 kuanzia Coco Beach, tutapitia daraja la Tanzanite mpaka Karimjee. Kushiriki ni shilingi 35,000 ambapo utapata t-shirt na medali. Changia hospitali ya Amana kwa kulipia kushiriki matembezi ya hisani kupitia Tigo Pesa. Namba hii nilipa namba ni 18 85 21 00 au utapiga simu namba 0765 043474, 0765 043474. Piga simu uulize swali, upate maelekezo uweze kuchangia.
Upate maelekezo. Sawa bwana. Katika msimu huu Tatu Mzuka inatoa fedha pamoja na bidhaa kibao kama vile pikipiki, friji, simu, TV na vitu vingine vingine vingi. Na hii ndio tunamaanisha tukisema kwamba kimoja hakitoshi kupitia Tatu Mzuka. Sasa hivi unashinda pesa, lakini pia vile vile unaweza ukashinda na simu, unaweza ukashinda na TV, yani vyote kwa pamoja vinakuwa vya kwako. Na hii ni kila Jumatano kupitia kwenye Jackpot ambayo inakuwa inafanyika kupitia Clouds TV saa 3 kamili usiku. Lakini nakukumbusha tu kwamba ule ushindi wa shilingi 200,000 mpaka milioni 6 kila baada ya dakika 5 uko pale pale. Yaani tiketi yako hiyo hiyo ambayo unawania kuingia kwenye jackpot ya Jumatano ambayo itakupa ushindi wa mamilioni pamoja na kama TV, kama pikipiki, kama simu, ndio hiyo hiyo ambayo inaweza ikakupa ushindi wa shilingi 200,000 mpaka milioni 6 kila baada ya dakika 5. Kwa hiyo endelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka, na kama bado hujawahi kushiriki, shiriki sasa. Na namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111. Kumbukumbu namba utaweka namba zako tatu za bahati, kiasi utaweka shilingi 1000. Baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga simu, namba ni 06 59 070 070. Piga simu uweze kuuliza, utapewa maelekezo vizuri, ushiriki kucheza na hatimaye uweze kuibuka mshindi pamoja na bidhaa zako uondoke nazo. Tunakwambia Tatu Mzuka, kimoja hakitoshi.
Ijumaa ya leo tumemwalika mrembo POSHYQUEEN, mpenzi wa msanii mkubwa sana Harmonize. Yes, mwenyewe anatuambia kwamba wapo site. Si ndio maana yake? Yaani mpo site. Hizo story labda ndo hivyo yani, ndo hivyo. Lakini sisi tunasikia sana mkikosana na kurudiana, mkikosana na kurudiana. Hizo tunazisikia.
Which is
Tunasikia unapigwa.
ah.
Tunasikia unapigwa. Iliwahi kutokea uliwahi kumsalimia mume wa Wolper. Mlikutana wavuvi sijui. Wavuvi unapafahamu?
Oh yeah.
Yeah, kwamba ulimsalimia, kwa hiyo baada ya salamu, sijui salamu ilikuwa ndefu sana au kitu gani, Harmonize alikasirika sana. Kwa hiyo pale akakupiga mpaka akakubembeleza kwa kukununulia gari, ndo maisha yakarudi sawa tunavyofahamu.
Kwamba akanipiga. Hapana, that's not true. Hapana. No, unajua ile siku ambayo kwanza hiyo mnaiongelea, hiyo gari ya question nunua, it was Valentine's Day, so hakuwa mmenipa zawadi ya Valentine's before hata.
Ilikuwa ni zawadi ya Valentine.
Yeah, sure.
Ilikuwa ni gari gani?
Ni or what is it? Ni gari actually mnunulia mamangu, hata sio mimi.
Alimnunulia mama yako.
Yeah.
Okay. Ya, na kweli tulisikia hivyo hivyo.
Na ilienda kupelekwa kule Kigamboni kule.
Yeah.
Tulisikia alimnunulia mama yako kwa sababu mama yako ndio alisuluhisha.
Alisuluhisha.
No, sasa kwa sababu hiyo siku ambayo tumeenda hapo wavuvi kwa Valentine's Day. So alikuwa ashanipa hiyo zawadi, tumeipost tu kesho yake. So kwa sababu ya nini?
Okay.
And we had like yeye na huyo unayeongelea kwamba mme wa Wolper, yes. Wenyewe ndo they had like a little commotion kitu, sio hivyo hawakugombana, kama kugombana I think walifanya kama, ila mimi I was okay, hatukugombana. And hajawahi nipiga and siwezi nikamshauri mwanamke yote wao kwa sababu as I remember that day, mimi nilitangulia kutoka nje, nimsalimia Richi nikatoka.
Wao walikosana?
So ni kama walibishana somehow, sikuwa mimi nikashatoka, sikujua then
Walibishania nini?
yani kwa nishatoka nje.
Okay.
So I think they were, then they're still okay. Hakukuwa na ugomvi kama ugomvi, yani watu wakilewa pombe na nini na nini, yeah. Ila for me hajai nipiga na siwezi nikamshauri mwanamke yote akae kwenye mahusiano na mtu ambaye anaweza kumpiga. That's very dangerous.
Tuliambiwa ulipigwa mpaka ukawa unaficha sura kama siku mbili tatu hivi.
Hapana. Usoni. No, that's not true.
Kwa hiyo hujawahi kupigwa?
No, hajai. Hapana. Why? Kwa nini kae naye? Kwa nini?
Nashangaa unapigwaje?
Kwa nini upigwe miaka hii, unapigwa kwa sababu gani? No, that's not true.
Kwa hiyo hiyo issue ilitokea.
No, ilitokea na unajua pombe na nini na nini, lakini hakunipiga and literally hakugombana na mimi. So I think wao hawakugombana, they were like kama walibishana, sijui kama watu waliokuwepo pale si, and I think Rich alifanya interview somewhere akaongelea, so sijajua what happened exactly kwa sababu nilikuwa nishatoka nje.
Na wala wao hawakugombana. Okay.
Yeah, kwa hakuwa hata na issue na mimi, ni wao wenyewe, maybe wako na vitu vao wenyewe, but I don't know.
Lakini sio kwa sababu yako.
Not because of me.
Sawa sawa.
Na ni kweli Harmonize ni mtu mwenye wivu kiasi hicho kwamba anaweza
I think ana wivu 'cause mapenzi na wivu I think vinaendana, lakini
yani ndio mpaka asiamini marafiki zake watu
I would say boyfriend wangu mimi ana wivu, lakini sio kwamba ni violent, sio violent. Ana wivu ambayo pia mimi na wivu.
Okay.
Yeah.
Wewe pia unapata wivu kwake?
Ah.
ukimwona anasalimiana na mtu.
No.
Gea.
Jamani.
Au zile video zake?
Gea.
Alafu most of the time
Mwenyekiti, naomba nilinde. Huu ukuta wa Berlin ambao Gea kanipa.
Malizia Jose. Kuna kitu alikuwa anamalizia Poshi.
Okay.
Ah, ngoja amalizie afu.
Yeah.
Nasema mfano most of the times akiwa na shoot videos mimi nakuwepo pale.
Yeah.
Kwa it's ningekuwepo labda sipo naye.
Yes.
I think video zote kwanzia tumeanza mahusiano mpaka sasa hivi akiwa na shoot nakuwepo naye. Kwa hiyo mfano ningekuwa sipo sasa, ningekuwa napata labda what happened, nini kilikuwa kinaendelea. So sipati wivu kwa sababu ya hivyo. Na ni kazi yake, kwa hiyo nikisema niwe na wivu nitakuwa na wivu mpaka lini?
Wakati umemkuta.
Wakati nimemkuta na ni kazi yake, so it's something ambacho unaelewa.
Na kibarua chake.
Na of course. Yeah.
Okay.
Lakini mimi nataka nimuulize kitu Poshy. Umesema wewe na Harmonize mmegombana kawaida tu, ugomvi wa kawaida wa kimapenzi ambao huwa unatokea. Ndio mpaka ukamunfollow na yeye akaku
Follow and follow.
Akani unfollow na yeye tukafuta na picha.
Mm.
Yeah, it's normal. It's normal. It happens.
kweli
Actually ni mara kwanza tumefanya hivyo, lakini ugomvi tu wa kawaida. And it's something very nashindwa tu kukiongelea kwa sababu yeah, I don't know, singependa kuongelea, lakini ni kitu cha kijinga kweli mweza mimi.
Okay. Kwa sasa mpo pamoja.
Yeah, tuko pamoja.
sikasha mfollow
Ehe. Poshi, uliolewa wewe?
Yeah.
Tufahamishe kuhusiana na mahusiano yako ya mwanzo kabisa ilivyokuwa. Tuliona tu tayari kwenye mitandao umeolewa na raia wa Nigeria, tukaona sherehe huko na nini na nini, baadaye tukaona mlikaa kwa muda gani, mambo hayakuwa ya muda mrefu. Nini kilitokea?
I think hichi kitu nimekiongelea sana, but
kwenye leo tena bado shoga yangu.
Haujaongea kwenye leo tena. Si ndo kwanza tunakuona hapa leo.
Mm.
Kuna mama Ashibaya anasikiza leo tena tu anakusubiri.
Si ndo kwanza tunakuona. Yaani sisi kwetu ni new folder.
Okay. Yes, I was married na niliolewa ilikuwa mwaka 2020.
Okay.
2020, yeah. Umeuliza nimekaa kwenye hiyo ndoa muda gani? Mwaka kama na nusu hivi.
Okay.
Yeah.
Ukashindwa.
Yes, nikashindwa.
Ulikutana na nini huko?
I would say labda culture ziko tofauti sana wa Nigeria na Tanzania. And plus nikopo naishi Dubai by the time. Familia na nini, yani ni kwamba sikuweza tu kucope. It was hakuwa mtu mbaya, I can say ni mtu mbaya, lakini I would say ndio hivyo, tuna different cultures na umbali ule na nini, I couldn't. And
Mlikuwa mnaishi wapi na wapi? Wewe ulikuwa unaishi Tanzania?
yeah, yes, yeah, kwa naishi Dubai, lakini I was supposed nikawa naishi naye kule, but then familia yangu ipo huku and biashara zangu mimi pia zilikuwepo huku na ilikuwepo ni ngumu. So yeah.
Mapenzi ya mbali ni magumu.
Ni magumu, yes.
Huwezi kuyarudia tena.
Hapana.
I enjoy now, I think.
We bwana we.
Yeah.
Kuna kupitia YouTube, da, nitasikitika kama hili jina litakuwa limetoka, lakini swali lake nililishika vizuri kabisa. Anasema amekusikia unazungumza kuhusiana na mipango ya mtoto, lakini hajakusikia ukizungumza mipango ya kuoana. Sana. Yes, nimempata. Anaitwa Asha Sekamba. Anasema anataka azae na kuolewa, je vipi?
Aha, okay, kwa sababu tulikuwa tunaongelea masuala ya mwili, eh? Hatukuulizana kuhusu mipango.
Ah, okay, sawa.
So mimi nikasema nikimaliza kuzaa ndo.
Ndo unaweza ukafanya, okay.
Yeah. So ndoa inshallah, kwa sababu mimi sijioi and literally I think tuko kwenye mipango, tushafika hatua ya wazazi.
Wacha.
Yeah, so hopefully.
Kwa barua tayari. Maana tu wazazi ni barua.
So hopefully and yeah.
Barua imepelekwa Kigamboni.
Yeah.
Imesomwa.
Ndio.
Kajibiwa.
Ha.
Yeah, wazazi wangu kwanza wanampenda sana, yani wanampenda sana.
Okay.
Hata most of the times tukisema labda tumebishana somehow, watu wa kwanza yani ku like kusuluhisha hicho kitu ni wazazi wangu, wanampenda sana. So yeah.
Okay.
Kakubalika Makonde.
Sana. He's a good guy actually.
Yaani geo umeuliza barua imejibiwa.
Ni mtu poa sana. Yeah.
Kashajibiwa, kashapeleka posa wanasema.
Ah, okay. Ah, no, barua.
Si ndio
Barua kule.
Barua kujitambulisha.
ameenda kuposa?
Ah, posa si pesa.
Posa barua, mahari ndio pesa.
Ah, okay.
Yaani ameenda kumposa barua, kashaposwa.
Posa ni barua. Mahari ndio bado, si ndio?
Yeah.
Ndo hatua inayofuata sasa.
Mahari bado sasa.
Mhm.
Okay.
Yeah.
Hiyo hatua inayofuata ni lini?
Ah, I don't know. Labda siku tukija wote tutauliza, lakini very soon, hopefully.
Very soon.
No.
Hii tujiandae gea.
Mwambie achangamke, tunataka nani?
Itabidi.
Kwa hiyo Poshi utasilimu?
Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Hapana, mimi ni Mkristo.
Ah,
Kwa hiyo utabadilisha dini.
I don't wanna say much about that, lakini sisi kwetu sidhani kama dini yake mimi au ya dini yangu inaweza kaa ina shida yote, kwa sababu kama tumeishi this far and sidhani kama dini zetu zinaweza zikawa na
Sisi tunakuuliza wewe kwa sababu ye
Wewe.
mimi hapana, hapana.
hatupo naye hapa.
Siwezi kubadilisha dini na siwezi hata nikamwambia yeye abadilishe dini pia.
Unafikiri yeye itawezekana kutobadilisha dini kwa sababu babake Alhaji?
Tafunga ndoa ya serikali.
Babangu mimi mchungaji.
Okay. Mambo magumu.
Hapo ndo patamu hapo.
Boss team to score. Boss team to score.
Au mambo ya push to start.
Yeah. Push to start.
Lakini yeah, sure.
Ndoa ya serikali uko tayari? Bomani.
Yeah.
Kila mtu abaki na dini.
I think dini ni dini. Wote
Ah, okay.
Mungu mmoja of course,
I think Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Kwa hiyo sisi I think ni watu tu jinsi wanavyochukulia vitu.
lakini imani.
Sidhani kama ni watu tofauti, yani
Sasa kama Mungu ni mmoja, kwa nini usingesema mimi sina shida kubadili?
Yeah.
Yaani kwenye tafsiri hiyo unayotoa.
unajua dini is kama mimi nimezaliwa babangu ni mchungaji, nimekuwa hivyo.
Au yeye waseme
Nikija nikasema nitabadilisha dini kwa sababu nampenda yeye, unataka kuolewa, somehow nitakuwa sijui kuna part of me nitakuwa na nikija kuamua mwenyewe labda let's say, sio kwa sababu yani nataka kuolewa ni au yeye nimwambie tu kwamba pia badilisha dini ili unioe.
Afu uachike.
It's not fair kwa sababu mimi sioni kitu chochote ambacho kinazuia hapo.
Okay.
We can still get married kwa kiserikali and na maisha yakaendelea.
Nyinyi na maisha yakaendelea.
Yeah.
Mahari imesimamaje kwa mfano? Unatuibia siri sisi ndugu zako.
Asijui. I think hayo ni mambo ambayo anaongea yeye na babangu, kwa hiyo
No, mahari anataja mwanamke.
Labda kwao hamna.
mimi sisi hapana, hapana.
Nyinyi kwenye kwenu
Yeah.
Sisi wese.
mahari anataja nani?
No, baba yangu actually ndiye ndo anayeamua, sio mimi lakini.
Baba ndo anayesema shilingi fulani. Okay.
Yeah.
Na iko vizuri hiyo. Kwa unavyomuona babako anaweza akashuka chini ya 10.
Ah, sijui lakini anatakiwa ajipange. I don't know like.
Au kwa mchungaji kuna pole pole kidogo.
But lakini sidhani kama ni kitu cha muhimu sana kuweka, yani kwamba mtu weke kiasi kikubwa kama unamuuza mtu. I don't think so.
Wengine si ng'ombe 300.
Ni zile tu za kimila za kawaida, sidhani.
Huna shida ya mahali kubwa.
No.
Sijui mamilioni, sijui nini.
Hata babangu pia sidhani kama ana shida ya hiyo mahari kubwa. Hapana.
Kumbe Poshy huna shida kabisa eh? Yaani tunavyokuona vile kwenye mtandao mambo mengi, tunajua nini, yani ni stress mwanzo mwisho.
Kwa nini?
Labda lazima utataja, tunasikia watu wanataja mahari haiwezi kuolewa milioni 600, milioni mia ngapi? Sasa kama imefika tu wanasema hauoni kama ni moja kati ya kitu cha kuumiza kichwa.
Hapana. It's not fair. Yani kwa sababu gani umtajie mtu mamilioni anakufanyaje, anakununua au anakubadili? No, it's not.
Nyinyi ni makubaliano tu.
Ni makubaliano, yes.
Mapenzi, mahaba. Ndio maana kuna Waislamu husna wamesahau hata msahafu tu.
Mtu anasema
Anakuambia mahari yangu msahafu tu.
Unaona.
Kwa hiyo unaweza kusema Bible tu.
Hapana, haitakuwa Biblia tu, lakini haitakuwa mbaya sana kumuumiza.
Okay, haitakuwa makelele, fujo.
Yeah. Hapana.
Na sherehe zenu mngependa ziwe vipi?
Unajua Hivi vitu sijui tukimaliza hizi process za kwanza tutakuja kuviongelea.
No, wewe kama mwanamke sasa tunatamani kupata ile picha kwa sababu kila hadi mtoto wa shule leo hii alikuwa form 6 ana ile picha yake anayowaza. Bwana mimi nikija kuolewa sherehe wiki nzima, honeymoon Dubai, yani vitu kama hivyo.
I would say something simple. Watu wetu wa karibu, kama niseme tunaongelea harusi au nini, ni watu tu wa karibu wenye umuhimu. Of course, yeah. So I don't think nataka kitu kikubwa grand something na.
Hana mambo makubwa.
Yaani ndoa ifungwe juu ya ndege mkitua tayari mshaoana. Hizo utaki.
No, sio ndogo hivyo, lakini pia sio kitu ambacho I want to, yani tuseme na ni watu ambao tunawajua.
Watu 1000 au watu 600.
Of course tuna marafiki wengi. Yeah, lakini sasa sio kwamba nataka iwe yani kitu cha iwe tu kawaida, watu tunawapenda and something nice. Yeah.
Okay. Wewe na Harmonize mlikutana wapi? Kwa sababu before tulisikia ulikuwa na mahusiano na DJ. Alafu baadaye tukaambiwa kwamba amepokonywa na nini.
Ah, ndio yule DJ wake. Nimekumbuka. Nilikuwa nimesahau.
Wewe na Harmonize mlikutana wapi, mlikutana vipi?
Mi namjua Harmonize, I think utakuwa mwaka wa 8.
We.
Yeah. Au kama sio wa 7 wa 8. Mi namjua kuanzia nasoma chuo enzi hizo mdogo mdogo, yani I was 19 I think. So first time anani, yani mara kwanza ananitongoza, si niseme, nilikuwa mdogo sana, I was kama sio 19, 20.
Okay.
Yeah, nilikuwa na miaka 20 hivi, nilikuwa chuo mwaka wa kwanza. Then we became friends and mimi by the time I was like siwezi kudate na msanii ya na Kwa hiyo namjua miaka mingi.
Msanii. Okay. Ina maana hiyo kabla hajawa na kina Kajala, kabla hajawa na kina Sara, kabla.
Yeah, before kabisa.
Okay. Wewe ndo hukutaka.
Hapana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nini kikatokea baadaye?
I think kama kitu kimepangwa kiwe tu kitakuwa tu, kwa sababu mimi sijai kujifikiria kwamba naweza kuwa na mahusiano na msanii ama mtu anayejulikana. Like I kept on saying he's a good guy, very smart person. Na hicho kitu nilikuwa namwambia sana. Ni mtu ambaye kwamba usipomjua tofauti na mitandao huwezi kujua like how good he is. Ni mpole actually. Ni mpole, mtaratibu, humble, very smart.
Yeah.
I was like, you have most of the qualities nataka kwa mwanaume, lakini just because unajulikana ndio kilikuwa siwezi kipindi hicho. Lakini sasa hivi tena mimi nikashajulikana and I'm like bado nilikuwa sitaki, lakini I think muda ukawa tu sahihi.
Okay.
Yeah.
Haya mambo ya DJ yalikujaje? Si DJ 7.
DJ7.
Kama ndo alikuwa mtu wako.
I wouldn't really,
Alafu si.
Wakakupokonya.
singependa kuiongelea, lakini I've never been na mahusiano na, yeah.
We.
Lakini no.
Haukuwa na mahusiano naye?
Alikuwa ni rafiki?
Yeah. Ni rafiki and sidhani kama nataka sana kuiongelea swala kwa sababu I think yeye pia kesho
Muongo, alikuwa boyfriend wako.
Sisi hatujui ndio maana yani sisi kwetu tunaanza moja.
Alikuwa wako.
I know, lakini singependa kuliongelea, lakini pia ni rafiki yangu.
Ongea, kwani unaogopa nini? Si zamani au mambo ya past yamepita.
Ah, no, ningesema kwa sababu sio kwamba hata yani sina sababu ya kuto kuogopa kitu chochote.
Na usiogope bwana, ongea.
I think hata yeye nimesikia ameongelea several times.
Nani? Harmonize au Ye7?
Na 7. Sijai kwa ni rafiki yangu and we're good now.
Ni rafiki.
Hivyo vitu vitokea, I think ni
Zilipendwa.
sio zilipendwa, sijai kuwa na mahusiano naye.
Hujawahi kuwa na mahusiano naye.
Hapana, hapana, hapana.
Au ile utakuta alikuwa na anamaanisha kupenda afu Poshi alikuwa hajui kama anapenda. Haya mambo mengine yapo unajua Husna, eh?
Kwa hiyo haukupokonywa.
No, that's not true. I don't think Harmonize mtu anaweza kafanya hicho kitu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu tu watu hawamjui vizuri.
Au labda alikuwa mtu wako mkagombana ndo Harmonize akakuchukua.
No, mi pia kwa hapa nilipo singeweza kufanya hicho kitu kwa sababu wao ni marafiki na wanajulikana na mimi, yani why? Kwa sababu there's so many people. Kwa nini ufanye hivyo? I don't think, yeah.
Kazi gani ya Harmonize unaipenda katika kazi zote ambazo unazisikiliza?
Sasa sijui kwa sababu kama huu mwaka nyimbo zote ambazo anazifanya niko naye studio nazipenda zote cause anavyoanza kuzitengeneza mpaka kuimba na yani kutoa videos and everything, I'm there, so I think nazipenda zote equally.
Mmoja ambao yani ukisikia hapo lakini
Tusikie yoyote unaipenda.
Najua haya kweli mahabbat al-ba'ura.
ulitulia.
What is
Yaani kama kuna kazi moja ukisikia unasema kabisa kwamba hey, huyu kweli Harmonize.
Mapenzi hapo umeyaimbia.
Si nichague ipi? Hata ya zamani pia?
Yeah,
Hata za
Yoyote.
yote.
zamani.
Jamani, unajua ni swali gumu sana to me.
Wimbo tu jamani unaupenda.
Sasa nazipenda zote.
Anazipenda zote.
Yani he's my man, nampenda. Kwa nini nikisema I don't even have a favorite. Anachoimba chochote, hata akiimba madudu, I will still love it.
Yaani wewe kwako ni
Kwa
Oh, anapenda.
sawa.
sababu yeah.
Yeah.
Lakini hata wanamuziki wenyewe bwana, hata yeye mwenyewe Harmonize unaweza kumuuliza wimbo gani ambao anapenda, akawa na wimbo
Akawa na
Akakwambia kuna kazi anaipenda.
wake mmoja ambao anaupenda.
I I think mtu mwanamke ni mtu na nusu, let's just say, kwa sababu inabeba ujumbe mkubwa.
Lakini ya mapenzi nyingine?
Ya mapenzi, which one?
Au nani? Kimuona mtaje.
Wewe tena.
Anaendelea kufikiria. POSHYQUEEN tuko naye kwenye Leo Tena na tuko live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media.
Lipa tuku busti zaidi ya Wewe mteja wa Dish umefikiwa bwana. Lipia kifurushi cha nyota cha shilingi 11,500 kwa mwezi na tutakubusti zaidi mpaka super cha shilingi 38,000 kwa wiki mbili bure. Au lipia smart cha shilingi 23,000 kwa mwezi tukubusti zaidi mpaka super cha shilingi 38,000 mwezi mzima bure. Nawe mteja kifurushi cha super lipia 38,000 mwezi na tutakuboost siku 5 zaidi bure. Furahia tamthilia kali kama Iron Heart kupitia chaneli mpya ya ST Swahili Plus kila siku saa 3 kamili usiku. Kwenye Novela E Plus tamthilia kali za kusisimua kama Flower Evil kila siku saa 3:45 usiku. Kwenye movie kali usikose kupitia ST Movies, Film Box na Sino Drama. Burudani za watoto ndio usiseme, katuni kibao na vipindi vya kuelimisha kupitia chaneli za ST Kids Plus, ST Toons na nyingine kibao. Jiunge leo na Star Times kwa bei ya punguzo la dekoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu, huku ukilipia kifurushi kipendacho kwa mwezi mzima na tukuboost zaidi.
Ada bima kutoka TCB Bank. Lete maneno.
Haya maisha hayatabiriki, leo upo, kesho haupo, leo mzima, kesho hoi kitandani.
Nani atasomesha wanao? Jipange.
Kata bima, karo ya mtoto.
Kutoka Tanzania Commercial Bank.
Vikoba vyote kiganjani, benki
inayomwelewa Mtanzania.
Vikoba kina mama, vikoba kina baba, benki
inayomwelewa Mtanzania.
Vikoba kama vyote, maisha kama yote, benki
Tanzania Commercial Bank.
Thirsty for more. Kuwa thirsty for more ni kutaka mengi zaidi maishani. Je, wewe uko thirsty for more?
Ewa, furahia burudani ya Pepsi leo na mwonekano wake mpya kwa wale ambao wako thirsty for more. Pepsi, thirsty for more.
Na ripoti live kutoka eneo la tukio, gari namba 87.5 Clouds FM Shinyanga linaonekana kukimbiliwa na watu wengi sana. Kila mtu anataka kulipanda. Wanasema ndani ya gari hili kuna fursa, furaha na shangwe. Nitakupa ripoti ya wangapi wamefanikiwa kulipanda.
Ni 87.5 Shinyanga. Tumekuverify.
Oya, Tex, pokea simu basi.
Leo tena.
Meku kaka, nipo busy ofisini. Unasemaje?
Hivi mnatuonaga wenzenu wajasiriamali kama wasumbufu fulani hivi eh?
Kaka tangu nimeingia ofisini sijatulia. Ni WhatsApp call juu ya WhatsApp call, magrupu ya WhatsApp ndio usiseme, ofisi nzima leo kama wameniamulia.
Unanihadithia kaka? Huku kwangu ndugu, wateja, mjumbe wa nyumba kumi, shemeji yako eh? Kila mtu kamtia kwenye WhatsApp. Ni message, picha, video, video call, Tigo bwana.
Mambo ya sako kwa bako.
Nunua kifurushi chochote ufurahie WhatsApp bure. Piga nyota 147 nyota 00 reli. Tumia Tigo Pesa au Tigo Rusha kununua kifurushi chochote ufaidi WhatsApp bure kwenye mtandao wa 5G wenye kasi na 4G iliyoenea kila kona ya Tanzania. Mwendo ni sako kwa bako na WhatsApp bure. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Indolo iko sotojo cube.
Kirambe na maharage sotojo, sotojo cube kwa ajili ya maharage. Ukiunga mandondo mwishoni itie ili mboga inoge. Yatanoga hayo ukitumia loko sotojo. Nunua leo ukale maharage matamu zaidi. Kwa 200 tu unaipata.
Royco Sotojo Cube Tanzania kote unaipata. Jilambe na marage sotojo.
Yo, yo. Ushindi mkononi kwako, wanashinda milioni kwa buku wenzako. Ushindi mkononi kwako, wanabukua mamilioni kwa buku wenzako. Haya, twende fasta, chapchap, shinda mara nyingi uwezavyo.
Kushiriki ni rahisi sana. Tuma sasa shilingi 1000 kwenda namba kampuni 553111, kumbukumbu namba 255, au weka neno Konde. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0659070070. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Zingatia machache tu ili uwe verified. Siri wanayo wakubwa wa kazi. Mara 98.6.
Nini mnataka?
Asante Jeni Magayane, Athumani Kitwara na Nteze Alois kwa kutu verify. Clouds 24. Tumekuverify. Tumekuverify. Leo tena.
Awe ya Harmonize na Marioo. Baada ya kutafakari, Poshi kaamua kuangukia hapo. Tutakwenda kuisikiliza hiyo kazi. Anapenda nyingi, lakini kwa kuwa tumemlazimisha achague moja, basi katoka na hiyo hapo. Mpaka sasa Watanzania wote wanajua mtandao namba 1 kwa ubora ni Tigo.
Awe.
Mtandao wa 4G umeenea kila kona ya nchi na tuna 5G yenye kasi zaidi Tanzania. Na kama haitoshi tunakupa bonus za hadi MB 500 ili uweze kufurahia mtandao huu nambari 1 kwa ubora. Yes. Kupitia sako kwa bako na bonus ya WhatsApp unakamilisha mishe zako za kila siku. Halafu niwaambie tu, kwetu sisi bonus za MB ni za wote, yani hatukupangii. Maana yake ni kwamba ukinunua kifurushi cha siku, ukinunua cha wiki, ukinunua cha mwezi unapata. Ili uwe sako kwa bako, fufua laini yako ya Tigo ama nunua kifurushi chochote cha dakika, internet au kombo kwa kupiga nyota 147 nyota 00 malizia na alama ya reli au kupitia Tigo Pesa ama Tigo Rusha, ufurahie sako kwa bako na bonus hadi MB 500 kutoka mtandao nambari 1 kwa ubora Tanzania. Tunakwambia Tigo, live it, love
Love
Love it.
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 Lakini pia tuko na Royco Sotojo Cubes ambayo hii inatumika kufanya kuongeza ladha kwenye vyakula vyako, lakini haswa kwenye maharage. Kwa hiyo tunakuambia jirambe na maharage Sotojo. Sotojo Cube hii unaweza kuiongeza kwenye mapishi yako ukiwa umebakisha dakika 5 au 10 kabla ya kumaliza kupika maharage yako. Nikimaanisha kwamba umeshayachemsha, umeshayaunga. Sasa wakati unataka kuyatoa pale jikoni, kama imebaki dakika 5 au 10 ndo utaongezea Royco Sotojo Cubes katika maharage yako. Na cube moja inatumika kwa maharage nusu kilo. Kama maharage ni kilo moja basi utatumia cubes 2. Na hii inapatikana madukani, Royco Sotojo Cube kwenye maduka yote Tanzania, na bei yake ni shilingi 200 tu. Rahisi kabisa. Unaambiwa jirambe na maharage Sotojo. Haya, lakini pia nataka nikupe taarifa kutoka Tanfoam, ambapo kampuni ya magodoro ya Tanfoam Arusha ina ofa. Na ofa hii ni kwa ajili yako wewe mteja. Sasa utakapofika katika maduka ya Tanfoam kwenye mawakala, ukaenda kununua godoro, kama ni premium ambayo ni godoro lenye ujazo wa juu, kama ni Lolita, godoro la Spring, Pedic, godoro la tiba ya mgongo, Superform ama Ultraform kutoka Tanfoam, utajipatia mwamvuli bure kabisa. Mwamvuli huo bwana una muonekano wa kistaa, lakini pia ni imara. Na ofa hii ipo Pwani, ambapo ni Dar es Salaam, Zanzibar, Mtwara, Lindi pamoja na Morogoro, lakini pia kaskazini ambako ni Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara. Na hii yote ni kwa sababu wateja wa Tanfoam mnapendwa sana, ndio maana kila ukienda kununua godoro pale la Tanfoam basi unapatiwa na zawadi hiyo. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga simu, namba ni 0789 210 210 au 0759 210 210. Tanfoam alinunua babu mpaka mjukuu analitumia.
Sawa. Nataka kufahamu kitu kingine kutoka kwako Poshi.
Yeah.
Tunakufahamu muda mrefu, lakini tunakufahamu pia kupitia Harmonize. Shughuli gani ambazo umekuwa ukizifanya? Uliwahi kupitia vitu gani na vitu gani?
Okay.
Maana tunajua kuna mambo mengi, kuna umodo, kuna urembo, ushawahi kupita kwenye umisi na nini. Yaani tuweze kupata ile background yako kidogo ya vitu ambavyo wewe viliweza kutambulisha.
Okay.
Nimewahi kuwa Miss FM, I think hapo mwanzoni, wakati niko chuo,
Ah, okay.
Okay.
but currently mimi ni mfanya biashara. Yeah, nauza waist trainers ambazo pia ndo nasema nazivaa mara nyingi, lakini pia na biashara ya spa ambayo tunachonga mwili.
Okay. Okay.
If you want, na mnaweza mkaanza pale kwetu.
Ah, okay. Basi utakuwa umejichonga mwenyewe.
Tunachonga. Hiyo mimi nafanya, lakini which is not, si operation, sio surgery.
Ah, okay.
Yeah, tunatoa punguza mafuta everywhere.
Okay.
Lakini pia I'm a managing director kwa kampuni ya boyfriend wangu.
Sawa.
Konde Gang.
We.
Yeah, yes, ya Buku Milioni. Kwa hiyo nafanya vitu vingi, ila most part ni mfanya biashara.
Usipate ni mfanya biashara. Kwa hiyo hapo tumepata mfanya biashara, lakini pia ulipita kwenye umisi.
Umisi.
Umisi, yes.
Aha, okay.
Haujawahi kuwa queen nani kwenye video?
Sawa sawa.
Hapana.
Haujawahi.
Sijawahi.
Ila unaweza ukafanya. Siku moja tutakutegemea huko.
Maybe for my babe, labda.
Ukamfanyia Harmonize?
Ehe. Yeah.
We.
Hey, ukisikia huba nini haba liko site.
But lakini yeah, lakini sijawahi fanya video ya mtu.
Mambo kama yote.
Kwa hiyo uko tayari kufanya?
For him, I'll try. I mean, convince. Yeah. Nitajifikiria nitafanya.
Kwenye video ya mtu.
Ya Harmonize.
Ya Harmonize anasema ndo atafanya.
Uko tayari.
Kitu kingine hajawahi.
Lakini before hajawahi.
Yeah.
Kuna kitu nataka nikuulize, kwenye mahusiano kunakuwa kuna changamoto za hapa na pale.
Yes, yeah. Yeah.
Japo umesema kwamba Harmonize ni kijana mzuri, mpole na nini, ila kuna zile changamoto za mahusiano za hapa na pale, labda kusikia hichi, kuhisi hivi, labda kukuta kimessage, kukuta kipicha.
Yeah. Yeah, okay.
Likes na nini?
Au mtu unamwona anamlike ndo hizo kwenye Instagram sana nini.
So, actually, sijaimuona na kwa sababu unajua mi simu ya Harmonize password yake nayo. Ye pia nayo ya kwangu. Kwa hiyo hivyo vitu ni rare sana kutokea, sababu sijaikuta, yani tuna changamoto nyingine. Lakini mimi ilikija kwenye swala mfano la yeye, unavyo date na mtu kama yeye, you have to really sit down uamue, kwa sababu mambo ni mengi.
Uaminifu yani. Mambo ni mengi.
Kuna watu hata asiwatongoze wakamtongoza yeye. Kwa hiyo of course, and me I have his phone password.
Unawaona hao pia?
Kwa hiyo inabidi tu umetuliza akili yako, ukajua, ukamjua, and then ukajua nini unataka and ukajua mna malengo gani na nini na nini.
Okay.
Lakini if not, it's hard. It's really hard kwa sababu kazi zake anazofanya na ni mtu mkubwa na wanawake kama wanavyojua, so yeah. Lakini yeye kama yeye hajainipa sababu ya kumdoubt.
Poshi,
Okay.
Be?
umezungumza kuhusiana kwamba kuna watu wana DM na password yake ya Harmonize wewe unayo.
Yeah.
Una ujumbe wote pengine kwa wanao DM na wewe unaona kabisa kwamba nyie mna DM huyu, huyu ni wa kwangu mimi, lakini nakaa tu kimya. Pengine kutumia nafasi hii wanaweza kawa wanasikia huko.
I block sometimes, lakini baadaye nikaona ni ujinga. Sasa kama na password na haongei nao, naachana nao. Because I know where I stand. Hasa kama wao ndo wanajichatisha na naona hayuko interested, naacha tu. Yeah.
Yeah.
Ukikuta mmoja ndo kamjibu
Hapo ndo shida itakapoanzia.
Na una mtiti?
Mwenye pia na wivu.
Husna, huwezi amini nimependa sana majibu ya Poshi. Kwa sababu juzi wakati niko nyumbani mwenzangu aliona DM, yani si kwamba hana password, yani aliona tu simu ilikuwa iko wazi. Unajua kuna maflampeni haya ambayo mkono wake unakuwa kama mrefu mrefu,
mrefu mrefu hivi. Akaja nalo kwako.
Ikawaje?
yani wivu tuseme tu. Sasa unajua ukishapata, na pengine huko nyumbani anasikia kwamba apate mfano wa mwenzake vile ambavyo anakuwa anatumia hekima.
Kwa hiyo flampeni kwanza hujamaliza, akaja nalo kukupiga nayo ya kichwa au?
Alikuwa anakuja nayo, nikamwambia kutoka kwangu mimi ndio maisha yako na yangu. Kwa hiyo nafikiri aliwaza tunakutathmini kwamba bwana hiki ambacho utakufanya hakitokuweza kuwa na maisha.
Akarudi naye.
Lakini sasa kwa position ulionao ungempa tu password ile na amani, kwa sababu mimi mfano nisingekuwa najua what is going on, nisingeweza kaa na amani.
Na kauli nalo.
Yeah.
Dunia.
Nakuelewa.
Of course.
Yaani hapo unachowaambia watoe password.
Yeah, watoe password yani.
Watoe password kwa sababu nini unaficha?
Mtu awe na amani kweli, kama mtu mwaminifu.
Ndio mimi sielewi unaficha nini.
Kama mtu kwa sababu kama kudate na mtu kama yule inaweza ikakupa stress sana.
Yeah.
Yani uanze kujiuliza anafanya nini hivi, like anajibu watu wangapi, what if, what if.
Ni kweli.
Okay.
Lakini at least akikutengenezea mazingira yeye kuonesha kwamba you know what, hichi kinaweza katokea, lakini this is how I am and sina kitu cha kuficha. Inakupunguzia pressure.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Wasichana wengi wanapenda muonekano kama wako. Na ndio maana unakuta safari za Uturuki haziishi.
Okay.
Nataka uwe na muonekano. Nikisema muonekano kama wako, wanaokufahamu wanakuelewa, sio lazima nielezee.
Yeah.
Yaani mbantu kweli kweli.
Mm. Yeah.
Inakupa shida yoyote
Kwenye nini?
wewe kuwa hivyo?
Nope. No, I like how I look. Mi napenda muonekano wangu and
Yaani hakuna tabu yoyote unayopata kwa kuwa hivyo unapopita sehemu?
Usumbufu.
usumbufu ni kawaida.
Mm.
It's nimezoea and it's ni kawaida, I would say.
Umezoea.
Lakini pia kama watu wanataka kuonekana even they have means, wana jinsi ya kuweza ku, it's good. Ni sio kitu kibaya. I think kwa mwanamke kitu cha kwanza unatakiwa kuwa nacho, me I say this every day, you have to appreciate, yani ukiamka asubuhi ukawa unajiangalia unafurahia like how you look, inakupunguzia vitu vingi sana hata kwenye mahusiano. Mfano mimi ningekuwa na insecurities kwamba ish na kitambi au ish yani nini, hata inaweza kapunguza ikasababisha ugomvi mwingi sana pia kwenye mahusiano, kwa sababu wewe pia hujiamini, yani una vitu vingi ambavyo unaona ish au mwenzangu anafanya hivi kwa sababu ya hivi. Lakini as a woman ukiwa na confidence kwamba I like how I look and I think I'm good looking. Kwa kama kuna mtu ana jinsi ya kwenda kutengeneza whatever ambacho yeye kinamsumbua ikikamwongezea confidence, mimi naona it's good than kukaa.
Akitaka.
Unajua most people ambao unaweza kukuta huko mtandaoni wanakutukana, ish huyu naye nini nini, ukija kumwangalia unaona reason, yani unamuona reason kwa sababu gani anakuchukia.
Mpaka vitu tofauti.
I think mtu kama mimi siwezi nikamwona mdada amependeza afu nika hate, kwa sababu I'm like niko satisfied with how I look, eh? Yeah, kwa hiyo for me naweza nikasema mtu yeyote mwenye jinsi ya kuweza, sio lazima wala sio silazimishi, lakini kama kuna mtu
Akiweza afanye.
Mm.
akiweza afanye ili awe na amani, of course.
Awe na amani kutokana na mtu alivyo, ndio hicho unachokizungumzia kikubwa.
Umesema kuhusu watu kutukana kwenye mitandao. Huwa watu wanaingia wanakutukana kwenye akaunti yako ya Instagram.
Yeah, unajua sasa hivi nisumbui, lakini zamani unakuta mtu anakutukana and then unakuja kuangalia profile ya huyo dada, unakuta kabisa unaanza kuona sababu gani anakutukana kwa sababu anaumia, yani kwa sababu huoni sababu.
Nikiwa anaumia huyo. Roho inamuuma.
Unajua huwezi kukuta mtu yuko, sijui nisemaje, lakini mbona tunaonaga watu ambao hawana muonekano mzuri kwa wana roho mbaya, kwa sababu literally anatamani kuwa wewe. Mimi naonaga most of the times, lakini unaweza kukuta tu mtu hujafanya kitu kumprovoke, anaanza tu kutukana, mbona yani huyu naye huyu like why I am.
Okay. Nini unamwambia Harmonize? Tunatamani tusikie unachomwambia na si
Maana anakusikia.
Mm.
tujifunze kwa muda huu hapa. Mwenzio mnasema kwamba kwa sasa mpo pamoja.
Itusaidie kwenye mahusiano au reference. Yeah.
Kwa picha umerudisha?
Mm.
Bado lakini nitazirudisha. Oh, yeah.
Utazirudisha. Kwa follow and follow, follow and follow.
Kwani ulizidelete kabisa au zilibaki kwenye folder?
Hapana. Au ya
Kadiliti.
Hapana, siku zile.
delete, futa kabisa.
Futa kabisa kama mlisho mpoto.
No, wanafanyaje una archive, eh?
Ah, okay.
I think hiyo pia.
Kwa kikasirika unazitoa.
No, that was the first time.
Kiwa sawa unazirudisha.
Actually, hata sijui kwa nini, ule ni utoto tu.
Mm.
Which is normal, it's fine. Lakini pia haikutuchukua muda, ile nimefuta and kesho yake sijui tukawa tuko totally we good, we're talking.
Okay.
Sasa mbona
Okay.
Mm.
umecheleweshwa kurudisha picha mpaka leo hujarudisha?
Kama ndo bado tu hajarudisha, kama alivyoimba Omar Kopa tu, gombane asubuhi
Mm.
Jioni
jioni.
Yeah.
Watu wanagombana
tunaongea.
I think what I can tell him, mi nampenda sana
asubuhi, jioni wanaongea.
Yeah.
and I say this every day.
No, usiseme naweza nikasema, yani anakusikia.
Ananisikia?
Yani wewe ongea na yeye direct.
Mm. Ongea naye. Mm.
I love you very, very much and napenda sana, and I tell him every day kwamba I love how he thinks. Napenda akili yake and I love everything about him, and I think we have a lot to accomplish. I pray for you every day. So we're going to get there.
Wacha.
We're growing. Yeah.
Maana ukaamua kutupiga kwenye kizungu ili mengine tuyapate, mengine tuyakose.
Tuyakose. Mm.
No, mimi na actually tunaongea Kiingereza mara nyingi, sijui kwa nini.
Mm.
But yeah.
Okay. Sawa. Basi mimi nikushukuru. Leo imekuwa siku nzuri kwetu. Asante sana.
Asante pia.
Tunakukaribisha tena, lakini tunaomba tupate mialiko ya minuso minuso ikitokea, na
Mm.
Inshallah.
inshallah, na tunakutakia kila laheri.
Jose Mara.
Yani sisi tuko tayari yani.
Asante sana. Asante sana.
Yani wewe sema sisi tuko tayari.
Nimefurahi sana kuwa hapa. Asante.
Tutajigawa sisi yani. Yani huyu atasimamia huku, atasimamia huku.
Usijali.
Yani sisi tuko tayari tayari yani.
Sare ya vijora natafuta mie.
Safi sana, asante.
Yeah.
Nasemaje Husna? Jose Mara alikuwa amesahau kuuliza swali moja kwamba
Mbona umeniita hivi?
Mbona Jose Mara?
kati yako wewe na Harmonize nani alianza kumwomba mwenzie msamaha kwenye hii ya juzi kilichotokea?
Mwe.
Au mmejikuta tu?
Ni yeye.
Ni yeye. Sawa.
No.
Ni yeye, of course. But sio kwamba mimi simuombagi msamaha, depends tu.
No.
Yeah.
Okay. Nani mkubwa?
Unaweza amenizidi miaka 3.
Yeye
We are almost age mates, yeah, lakini amezidi miaka 3.
Yeye amekuzidi miaka 3. Ah, okay, sawa.
Mko sawa.
Husna?
Tuko age mates.
Away ndio wimbo aliochagua, tulikuwa tunataka tuage nao.
Yeah, amechagua.
Yes, wa Harmonize. Ulikuwa unamalizia hapo.
Ah, nimejifunza tu, kuna kitu nimejifunza kwenye interview yote mwanzo mpaka mwisho. Kwamba ukiwa kwenye mahusiano jaribu mwenzako awe anakuzungumzia vizuri.
Yeah, ni kweli.
Sio mwenzako akipewa nafasi ya kukuzungumzia wewe unaingia chini ya kabati. Kwa sababu hujui hata kuzungumzia nini.
Ndo maana yake.
Ushanifahamu eh?
Na ile kuzungumzia vizuri.
Na kwa sababu ya tabia zako sasa inabidi pia uwe na tabia nzuri ili uweze kuzungumziwa vizuri.
Kwa Wengine kwa mwana tu. Unaweza kufanya mambo mazuri lakini bado akawa bado tu.
Ah, hiyo sasa kukomoana tena kiboko.
Akababisha babisha mambo tu. Akababisha babisha mambo. Hongera sana POSHYQUEEN.
Asante sana.
Zifikishe salamu zetu huko, karibu tena.
Okay, asante sana.
Away ya kwake Harmonize pamoja na Marioo ndo ameichagua.